Vikundi vingi ambavyo vinafanyika, nilikuwa nikipata takwimu tu na taarifa kwa haraka haraka katika jiji la Dar es Salaam. Serikali ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani na kupitia rais wake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake wamekwisha kutoa mikopo takriban, tunajaribu kuangalia zile takwimu, zaidi ya bilioni 50 na kitu na ushe na zaidi katika halmashauri zake zote, lakini fedha zilizoweza kurejeshwa ni bilioni 10 tu kati ya zizo zote ambazo zimetoka. Kwa hiyo ina maana yake nini? Ni kwamba kuna vikundi ambavyo pengine vilikuwa vikianza wakiwa na nia njema, wengine wameishia katika kutengeneza na kusajiliwa, na baada ya kupata sababu, ukishasajiliwa si ndio umepata sababu ya kupata mkopo. Baada ya hapo walivyopata ule mkopo, walivyotoka tu ofisi ya mkurugenzi, mawazo yakabadilika, yakawa tofauti. Mwingine akaenda kuoa, mwingine akaenda kununua simu macho matatu, mwingine raba, mwingine nini. Kwa hiyo ikawa tuta fulani hivi na vikundi vikasambaratika. Lakini sio kikundi hiki cha Umoja ni Nguvu, chenyewe kimesimama, na kwa fedha walizopewa na mkurugenzi, kwa maelekezo na jinsi ambavyo afisa maendeleo ya vijana ambavyo wameshirikiana kuhakikisha kikundi hiki kinasimama. Na mpaka sasa leo tunaona kina uzalishaji ambao unaendelea, na tunavyozungumza sasa hivi kazi inaendelea kule. Si mmeona jamani? Manake ni kwamba ni kikundi hai. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa wakati wote imekuwa ikitambua makundi mbalimbali. Kuna makundi ya watu wazima, makundi ya wazee na makundi ya watu wenye ulemavu, lakini pia hapo makundi ya vijana, wanawake na makundi mengine yanayo mahitaji muhimu. Haya makundi yote kwa mujibu wa ilani na sera za nchi ikaona ni muhimu kuwatengenezea mifumo ya kuwasaidia. Moja ya mfumo wa kuwasaidia ni ule ambao tunauona kwa watu wenye ulemavu, kuingizwa katika skimu za upatikanaji wa mikopo, lakini pia kupunguza gharama za vifaa ambavyo vinawasaidia, kwa mfano mafuta yale kwa watu wenzangu wenye ulemavu wa ngozi, lakini pia changamoto watu wenzangu wenye ulemavu wa miguu au viungo, kutengeneza vile vitimwendo na kuvipunguzia kodi na vipatikane kwa urahisi, ambao hatuoni pia tuna changamoto ya uono, tuna vile nini fimbo nyeupe. Lengo ni nini? Ni kutaka kutengeneza nafuu ya kila Mtanzania katika eneo lake. Lakini vile vile kwa upande wa wakina mama tukaona kwamba wakina mama hawa ndio wa mawaziri wakuu wa familia, ndio wanaopiga kazi nyingi sana kwenye familia na ndio ambao wanashikilia uchumi wa familia. Mama akilegalega, familia uchumi wake unakuwa mara nyingi agharabu huwa unakuwa na changamoto sana. Lakini mama akiwa imara na umemuimarisha, umemjengea uwezo, maana yake anakuwa anaweza akasimamia familia, na uchumi unaanzia kwenye ngazi ya familia. Ya dhana ya hii ya utoaji wa mikopo ni kuongezea nguvu ya mwananchi, ni kuongezea nguvu ya kila mmoja wetu na kuongeza nguvu ya vijana, kwamba wanaweza wakatenda wao kama hawa. Umoja ni Nguvu wameanza na milioni 3 wenyewe kama mtaji wao, lakini baadaye wamepata milioni zaidi ya 30 ambazo zinaenda kuongezea nguvu pale ambapo walipelea. Kwa hiyo ni jitihada za serikali na itaendelea kufanya hivyo kwenye maeneo mengine. Wapo vijana ambao wameingia kwenye kilimo. Changamoto tunaiona ni namna ya kuelewa. Mimi niwatie nguvu, na nimefurahishwa mwishoni hapa mmeeleza neno. Mkasema tunamshukuru Mungu kwa kutupa maono ya kuanzisha kiwanda hiki. Mmeshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila kwa akili ya kibinadamu msingeweza kuwaza hivyo. Lakini mnasema maono. Neno maono ni zito sana, kwa sababu changamoto tulionayo sisi vijana wengi ni kwamba huwa tuna changamoto ya kujitambua kwamba mimi ni Katambi. Sio IT tu kujitambua jina au Patrobas, hapana. Yaani wewe hujaja bahati mbaya duniani, lazima ujitambue kwamba mimi bwana nimeletwa kwa mpango wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Pili, ujue mimi nina wajibu gani kwenye familia. Yaani sio tu kwa sababu baba yupo na mama, na mimi nina role to play kwenye familia. Nina wajibu gani kwenye familia kama kijana? Lakini mimi nina wajibu gani kwenye mtaa wangu? Mwenyekiti wa mtaa yupo, lakini na mimi nina wajibu pale. Sio kila kitu nitamwambia mwenyekiti wa mtaa. Kuna vitu ambavyo mimi napaswa nivifanye, kwa mfano ulinzi na usalama na amani ya mtaa. Sio yeye mwenyekiti peke yake. Masuala ya maendeleo sio yeye mwenyekiti peke yake. Kwa hiyo mimi kama kijana najitambuaje? Lakini pili, na wajibu gani kwa serikali yangu? Hivi serikali yenyewe tu ndio inipe au na mimi nina wajibu sehemu fulani? Kumbe nitimize wajibu, alafu serikali nayo ifanyeje? Iongezee pale panapopelea. Ibara ya 11 ya katiba inasema serikali itakuwa na wajibu wa kusaidia watu wazee, lakini pia watu wenye changamoto za ulemavu, lakini pia na vijana, na kama ni vijana itawasaidia. Ilani hiyo ni katiba inasema itawasaidia vijana Kujielimisha mpaka upeo wa ukomo wa upeo wao. Ukomo wa nini? Wa upeo wako. Na ndio serikali ikasema, aha, tunasaidia hapa, mbali na kusaidia familia, tusaidie kwa ujumla. Vijana tuwasaidie, lakini pia wazazi tuwasaidie, mbali na kuwapa mikopo huku. Sasa elimu bure kuanzia leo mpaka form 6. Hapo mnasemaje? Hastahili makofi huyu mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais angesema hivyo, angeamua tu kusema hizi bilioni 23 hizi 26 sizitoi kwa sababu najenga SGR. SGR inajengwa, bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa, Mama Samia anatia hela kule, huku elimu bila malipo yeye anatoa hela bilioni 26. Ukiangalia huku kwenye miradi ya maendeleo, usalama wa nchi, vyombo vya ulinzi na usalama vinapewa fedha. Ukienda kwenye kilimo zaidi ya trilioni 1. Hii jamani, hii hela inatoka wapi? Ni kwa sababu ya mapenzi ya dhati ya rais na nchi yake katika usimamizi wa majukumu. Kwa hiyo ndugu zangu Wilson, hiki mlichokisema, ili neno mtaendelea kunikumbuka. Tumshukuru Mungu kwa kutupa maono ya kuanzisha kiwanda. Ni neno zito. Mmetaja Mungu na maono. Na watu wa Mungu ni pamoja na mkurugenzi Beatrice, mpigieni makofi. Watu wa Mungu ni Samia Suluhu Hassan na ilani ya Chama cha Mapinduzi, pigieni makofi. Kwa sababu Mungu amewawezesheni kuwapa maono na akawapa watu wa kuwasaidia kuyafikia maono yenu katika uhalisia. Na ndio maana tumefika hapa, manake serikali inawatambua, inawaheshimu, inawajali, inawathamini na iko tayari kuwahudumia. Na tuko tayari kuwasikiliza, na ndio maana nimebeba hii risala ili ikatusaidie sasa katika kuona namna bora ya kuweza kuwasaidia zaidi. Mimi niwatie moyo, msihame wala msitangetange. Kuna jambo la kuwa na eneo. Tumshukuru sana ndugu yetu aliyewapa eneo sana. Mwenyezi Mungu amjalie. Duniani kote, baada ya mnakumbuka ya vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia na Great Economic Depression, dunia ilibadilika. Leo kuna masuala ya sayansi na teknolojia. Mnakumbuka viwanda vya zamani zilikuwa ni processing na manini. Lakini sasa hivi tuko kwenye viwanda ambavyo ni automated, automatic. Kiwanda kimoja kinafanya kazi ya watu 3,000. Kwamba yani chupa kama ni ya soda inaanzia pale kwenye kuoshwa, ni kiwanda kinafanya, inamwagiwa sabuni pale kiwanda, inaenda chupa inaenda kuingia pale, inapigwa lebo, inarudishiwa, ni kiwanda, inaenda kwenye hatua nyingine, inaenda inajazwa yale maji ambayo tunaita soda, ni kiwanda, bado hayajawa maji, hapo ni maji matamu, si ndio? Inaenda kwenye eneo jingine sasa ikamilike kuwa soda, inatiwa gesi mle na kuzibwa kizibo, ndio inakuwa na pressure na nini, ndo soda. Ikitoka inaenda kupokelewa, inawekwa kwenye kreti, inatoka nje, ndio hapo sasa nguvu ya mwanadamu inakuja. Kreni zinabeba kwa sababu yule dereva ni mmoja, sasa anaweka kwenye, umeona hiyo process? Lakini zamani ilikuwa ni chupa ile mnachukua nyinyi mnasugua na steel wire. Unakumbuka double cola mama, wakati huo soda zile za nini? Kemikali zile unaenda kuweka wewe na nini? Si ndio? Kwa hiyo ile chain inakuwa na wafanyakazi wengi mpaka kule. Leo hii kazi moja ya kompyuta, mkurugenzi, mnazo kompyuta pale ofisini. Zimekuwa redundant. Leo kuna POS. Si ndio? POS machine. Vitu soft soft, sio? Pale Ubungo pale kwenye stand yako kubwa ile. Mambo yanaenda POS. Leo kuna nini? Tu vitu twingi twingi hivi tumekuja tunapunguza kazi za watu. Kwa hiyo changamoto ya ajira sio ya Tanzania peke yake, wala haya matatizo hajayaleta Chama cha Mapinduzi wala Mama Samia. Ni mabadiliko ya kisayansi na teknolojia yanapunguza idadi ya watu. Commitment inawezekana. Ukisimama kwenye ndoto yako inawezekana. Leo hapa mnajiona wadogo mko huku pembeni, lakini mkipata eneo sehemu nzuri na nini, baadaye mkakuwa na halmashauri zinatenga maeneo. Hivyo benki zitawafata na kila mtu atawafata. Kwa sababu sasa hivi mnaweza kupata, unaona masoko yalivyo makubwa. Kwa nini usiendelee na hiyo biashara? Lakini pili, kwa sababu una elimu, haikuzuii kufanya mambo mengine kwa taaluma yako. Si ndio eh? Lakini leo ukiwa na taasisi kama hii ikawa inakuingizia fedha, manake unapata kipato.
Kwa Naibu Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Utangulizi. Kikundi cha Umoja ni Nguvu kipo kata ya Kibamba, mtaa wa Hondogo. Kikundi hiki cha vijana kilianza rasmi mwaka 2020 kwa kuanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza mapambo ya ndani kwa kutumia unga wa gypsum. Kikundi kilianza na vijana 10, lakini kwa sasa kina vijana 8, kwa jinsia ya kiume 6 na kwa jinsia ya kike 2 wanaoendelea na mradi. Kikundi kilisajiliwa rasmi na Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo mwaka 2020 kwa cheti namba UMC mkwaju VK mkwaju 5174 mkwaju 2020. Mtaji wa kikundi wakati kinaanza. Kikundi kilianza shughuli zake na mtaji wa shilingi 3,453,000, ikiwa ni michango ya wanachama na ada za wanachama na msaada mbalimbali kutoka kwa wadau wa maendeleo. Fedha hizo zilitumika kujenga banda dogo la kufanyia kazi kwa kununua mashine 5 za mikanda na vitendea vikazi vingine pamoja na gharama za uendeshaji. Kupokea mkopo na marejesho. Mwezi Februari mwaka 2021-22 kikundi kilikidhi vigezo baada ya kutuma maombi ya mkopo halmashauri na hivyo kufanikiwa kupokea jumla ya shilingi milioni 37,500,000. Marejesho ya mkopo huu ni wa miaka 3. Baada ya kipindi cha neema cha miezi 3, tulianza kurejesha mwezi Mei mwaka 2022. Kufikia mwezi Julai mwaka 2022, kikundi kimesharejesha jumla ya shilingi 3,122,000 ambayo ni sawa na shilingi 1,041,000 kwa kila mwezi. Matumizi ya mkopo. Fedha zilizotolewa zimetusaidia kufanya yafuatayo: kutengeneza karakana bora zaidi ya ile ya awali, kuongeza mashine moldi 39 za kutengeneza aina tofauti tofauti za tofauti na zile za mwanzo, kuongeza mtaji kwa kununua mifuko 400 ya gypsum powder na mifuko 10 ya nyuzinyuzi yani fiber, kununua vifaa vingine muhimu vya kazi kama mapipa, meza, rola za kufungashia yani packaging. Masoko. Soko la bidhaa zetu ni maduka ya jumla ya vifaa vya ujenzi ndani ya Dar es Salaam na mikoani kama vile Morogoro, Tanga na mikoa mingine. Vile vile tunauza bidhaa zetu kwa mafundi ujenzi na watu binafsi wanaofuata bidhaa kiwandani. Mheshimiwa Naibu Waziri, yafuatayo ni manufaa ya mradi wetu toka tulipopata mkopo. Kikundi kimefanikiwa kutengeneza ajira za vijana 6 mbali na wanakikundi, wawili kwa ajili ya kufanya packaging, ufungashaji, na wanne kwa ajili ya kufyatua mikanda kwa lengo la kuongeza nguvu za uzalishaji kutokana na wanakikundi kuwa wachache. Tumefanikiwa kuongeza uzalishaji kutoka mikanda 900 kwa wiki hadi mikanda 5400 kwa wiki. Kuongeza bidhaa mpya kama vile maua, engo pamoja na stiki ambazo hatukuwa nazo hapo kabla. Lakini pia tumeweza kulipa kodi katika mamlaka ya mapato TRA kwa kipindi cha miezi 3, yani robo ya miezi 3, kiwango cha shilingi 600,000. Aidha, tunashukuru serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na manispaa ya Ubungo kwa kutenga bajeti hizi za kuwezesha vijana. Lakini pia ya mwisho ni kushukuru mheshimiwa kwa kututembelea katika siku ya leo. Niwashukuru pia watu wote waliotutembelea katika siku ya leo kuona maendeleo yetu kama vijana na kwa namna gani ambavyo mnaweza kutusaidia kusonga mbele.